Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Haya mambo ni hatari jamani, haya mambo ni hatari, ni hatari, ni hatari na nusu. Haya, tuko hapa na Harmonize pamoja na mwanamke wake ambaye ni Yolo the Queen au Fiona. Kumbe mambo ni mazito sana yanayoendelea, lakini yanaendelea kimya kimya. Na penzi kati ya huyu mwanadada Yolo pamoja na Harmonize linaonekana limeiva kabisa, limekolea. Yaani sio penzi la ubabaishaji. Na hapa inavyoonekana ni kwamba Yolo ameanza kutumia zile tekniki za Kiafrika. Inavyoonekana Yolo ni kwamba anampenda sana mama yake Harmonize, anampenda sana mama yake Harmonize. Na hii hapa hivi imesababishwa na jana kwenye Insta story ya huyu mrembo Yolo alikuwa amemposti mama yake Harmonize. Alikuwa amemposti mama yake Harmonize na akawa ameweka huu wimbo huu,
Leo nimepata kisimu cha kuazima,
ngoma ya kwake Harmonize
nikaona tanga lau
ambayo inaitwa Mama. So Yolo aliweza kuposti picha ya mamake Harmonize, lakini pia akaposti pia na huu wimbo, yani akaambatanisha na huu wimbo kwenye hiyo picha.
nijue hali yako
Alafu ngoma ambayo inaitwa Mama, unaona bwana Harmonize akiwa anaimba anasema
upo salama,
kwamba bwana, nataka nikujulie hali mama yangu, je uko salama?
yana dhumuni nijue kama umzima,
Anasema nia yangu na dhumuni nijue kama u mzima,
hadi nimesahau.
hadi nimesahau. Shikamoo mama. Sasa huu wimbo pamoja na picha mamake Harmonize Yolo ambaye ni mwanamke wake Harmonize jana aliweza kuviposti, alafu na akamtagi tu pale Harmonize, alafu akasema the song, akaweka emoji ya kulia na kuweka emoji ya love. Sasa Harmonize pia amekuja aka screenshot kile kitu amechukua. Harmonize pia aliposti pia hiyo picha kwenye akaunti yake ya Instagram, aliposti picha mama yake alafu na kusema kwamba hii ndo zawadi pekee katika hii dunia. Anasema kwamba you good, all the best today, I'm proud of you mama, Konde Boy na Fiona. Unaona bwana, so yeah, Harmonize anasema anajivunia sana katika hii dunia kuwa na mama yake, lakini pia kuwa na mwanamke kama Fiona. So Fiona pia naye akaposti hiyo picha ya mama yake Harmonize kuonesha kwamba wako pamoja na wanapendana sana. Haya, komenti za wada ni nyingi. Huyu akaja akasema tu jamani, kwenye Insta story ya mpenzi wake Harmonize Yolo kuna picha mama mkwe wake ambaye ni mama yake Harmonize. Kwa sababu kwamba walete aje kwamba wamlete huku Bongo aje akutane na wakina Mbosso wamfundishe tiriri. Huyu akaja akasema Harmonize ameanza kupotea, huyu demu amechoka kishenzi, si atafute mtoto mdogo waanze life. Anasema kwamba hawa mama watammaliza tu. Huyu akaja akasema unaumia ukiwa wapi wewe? Kwa sababu kwamba tatizo anapenda misambwanda kama alivyosema. Huyu akaja akasema nani alikwambia? Huyu akaja akasema kwamba sawa, tumwacha enjoy na makalio. Kwa sababu kwamba umeficha hisia zako kwa Konde Boy. Umeamua uanze kumlaumu. We tuliza mshono huo sasa wewe, kwamba wewe tuliza mshono huo sasa wewe utajilinganisha na huyo dada. Hebu nenda kaoge kwanza ndo urudi mjini. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba mwanaume mzima huko hapa unaniambia wewe fala, hebu jione kwanza vyenye umekaa, peleka mdomo wako. Okay, hapa ameanza kujitukana kwa sababu kwamba jamani yule 1 and 2 tena zote ni renji, sijui yuko na hali gani kwa sasa hivi, maana huyu kamzidi kila kitu mpaka dhambi. Kwamba Kajala Masanja anadhidiwa na huyu mwanamke kila kitu. Watu wanaenda mbali zaidi, wanasema mpaka dhambi. Huyu akaja akasema Kajala anataka kuandika kitu lakini anasita sita, anasonya mpaka anachoka. Anasema hiki ni kichambo jamani. Huyu akaja akasema kwamba ila nilichogundua huyu hana hata maziwa makubwa kama mamake Paula. Huyu akaja akasema ila tuache utani, huyu sijui Yolo sijui kitu gani. Anasema kwamba ananoga, kwamba hapo unanoga, kwamba hapo unaoga.
Kwanza, alafu ndo ule unaweza anza kula alafu ndo una jamani. Haya bwana, huyu kaja akasema kwamba sema trick ya huyu dada aloanza nayo nimeipenda. Trick ya kuanzia kwa mama. Unaona bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba waue penzi liko fire fire in those two voice. Huyu akaja akasema kwamba kwa kweli kama itakuwa hivyo nitafurahi sana Harmonize akikaa kwa huko kwa Yolo. Anasema kwamba ni zaidi ya mademu wote. Kwa sababu kwamba wasanii wanawapa mama zao heka heka za michongo. Huyu akaja akasema da, mambo yanaenda kasi sana. Kwa hiyo Harmonize mimi hanipendi tena. Huyu akaja akasema shombe shombe. Huyu akaja akasema acha nimeze dawa za kupungua mie. Kwa sababu kwamba mambo yashaanza kuwa mazuri jamani. Huyu akaja akasema mambo asiyopenda kusikia mama mkwe wa Marioo. Huyu akaja akasema kwamba wanawake wa Kirwanda bode zao ni OG. Anasema kwamba hata kama uamini kagugo. Kwa sababu kwamba hivi mama Harmonize ana undugu na Zumaridi. Kwa sababu kwamba yani maisha yanitese, yaniperekeshe usiku nisilale nikeshe, eti namuwaza yeye. My new song inaitwa Nimeachana na Mapenzi. Link iko kwenye bio, okay. Yakaja akasema kwamba nyie Konda anafaidi bwana. Yakaja akasema dem tall kwa Harmonize. Dem ni tall sana kwa Harmonize. So yeah, hata mimi niliona hilo kwamba mwanamke kidogo ni mrefu kwa Harmonize, lakini sio mbaya. Sio mbaya. Haya jamani, ndo hivyo, nitaka nikusogezee hicho kitu. Uona maoni gani bwana? Weka comment yako hapo chini, sitapita nayo. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.